Mpenzi mtazamaji wa 254 TV, basi unatambua kwamba hapa ndo nyumbani kwa maswala mbalimbali. Inapokuja katika maswala ya miziki, miziki ya Injili, basi inakuwa ni wakati wa kipekee sana. Tunaweza kushare pamoja, tunaweza kureason pamoja, tunakaa pamoja hivi tunazungumzia kuhusu maswala tofauti tofauti yanayohusiana na vipaji mbalimbali hususan muziki. Na basi leo hapa studioni kama unavyoona hapa niko na mwanamuziki kutoka kaunti ya Taita Taveta ambaye si mwingine bali ataweza kujifahamisha sasa hivi, kwa sababu mimi natambua sio mara ya kwanza wewe kuweza kumsikia anapokuwa anatambua jina, anajitambulisha hapa, lakini ni mara ya kwanza yeye kuweza kufika hapa katika studio zetu za 254. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana. Changu ni kurudisha shukrani siku ya leo kwa kuwa tuko hai, kwenu nyinyi kwa kunialika kuwa na nyinyi hapa. Kwa majina naitwa Winnie Mtoto. Jina ya usanii pia naitwa Winnie Mtoto. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Taita Taveta County. Nilianza kuimba tuseme kabisa kabisa ni mwaka jana.
Kwa hivyo kama umeanza kuimba mwaka jana tayari unatambua kwamba 2019 ilikuwa na matukio mengi sana. Natambua kulikuwa na mambo tofauti tofauti ambayo yalikuwa yanatokea katika ulimwengu huu na hata katika nchi yetu ama katika kaunti yetu vile vile. Sasa ni kitu gani haswa ambacho kiliweza kukusukuma sana kuweza kuimba muziki, na si muziki wowote bali muziki wa Injili?
Okay, mimi kama mzazi ama kama mama, mi ni mama, nimeoleka na nilikuwa natamani sana kuwa katika nyimbo za Injili kwa maana Mungu alinisukuma sana, na si biashara ama kuwa nyimbo za Injili zina manufaa, lakini nyimbo za Injili unapoimba unafanya watu wa Mungu wanaokoka, wanafuata njia zenye zinafaa. Nyimbo zetu zinabariki, nyimbo zetu zinatupeleka mbali, zinatuonyesha mwelekeo mzuri, tunakuwa kama Wakristo wasafi.
Kwa hivyo yani wewe uliona tu kwamba uliweze kuimba muziki wa nyimbo za Injili, sio kwamba kwa sababu ulifikiria mambo ya pesa, wewe ulifikiria tu kuweza kuwabariki watu. Na hiyo napenda, hiyo ni kitu kizuri sana kwa muziki. Katika muziki wa Injili tunaangalia hilo, ule ujumbe ambao unawaletea pale watu. Kwa kifupi tu, kwa maneno machache tu ningependa tu kama utakuwa huru uweze kuwaeleza hapa watazamaji your brief testimony, waeleze tu ushuhuda wako kidogo tu kama mwanamuziki wa nyimbo za Injili, wewe kama Winnie.
Okay, mimi ushuhuda wangu ni kwamba Mungu amenitoa mbali, mahali nimetoka na mahali nimefika kwa sasa ni kwa neema za Mwenyezi Mungu, wala si kwa nguvu za mtu. Ninashukuru Mungu sana maana amenitoa kiwango cha chini, kwa sasa najisikia kuwa kiwango cha juu, ni kwa ajili ya neema zake.
Ni kwa ajili ya neema na rehema zake Mwenyezi Mungu ndiposa wewe sasa watu wanakutambua kama Winnie ambaye anaimba nyimbo za Injili na unawabariki watu sana. Katika maisha yako ya muziki natambua kuna mambo mengi ambayo umeweza kuyapitia. Labda tu hivi unatambua kwamba kama mwanamuziki wa nyimbo za Injili ni kitu gani haswa ambacho sasa hivi so far unaweza kusema na enjoy katika muziki huu?
Na enjoy kuwa ndani ya Yesu. Kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna amani, sababu ukiwa ndani ya Yesu hakuna kitu kitakutingisha, hakuna kitu kitakupa wasiwasi. Ukiwa ndani ya maombi hakuna kitu kitakupea wasiwasi kwa maisha yako. Utaendelea kuwa strong kila wakati.
Unajua ukisema kwamba kwa Yesu kuna raha nakumbuka tu kile kibao. Kwa Yesu kuna raha. Ni kibao kizuri sana, natambua sasa hivi kinapatikana hata katika mtandao wa YouTube. By the way, leo asubuhi nimekuwa nasikiliza hicho kibao. Unajua tukitaja tayari hapa msikilizaji atahitaji, mtazamaji atahitaji kujua kibao hiki kwa Yesu kina raha ni kibao gani tu. Waeleze kidogo tu kuhusu kibao hiki by the way.
Okay, hiki kibao cha Kwa Yesu Kuna Raha ni kibao changu cha kwanza kabisa, ni wimbo wangu wa kwanza niliutoa hapo mwaka jana. Nikatoa video safi sana, nilitolewa na producer wangu anaitwa Daddy Q, tunamjua kama Grip Music. Ako pale Nairobi, namshukuru sana, nilitolea kibao safi, kikanguza watu, kikaenda mbali na kimeenda mbali na kinaenda mbali, watu wanakifahamu vizuri sana. Yeah.
Sasa hivi tukiachana kidogo tu na masuala yako ya mziki, kabla tuweze kuangazia zaidi, ningependa tu sasa hivi unatambua kama mwanamuziki kuja hapa katika studio zetu ni baraka sana. Na sasa hivi katika vyombo vya habari kitu ambacho kinakuwa kinajiri sana ni kuhusiana na janga hili la korona. Sijui kama wewe kama mwanamuziki, haswa mwanamuziki wa nyimbo za Injili, unaweza ukasemaje kuhusu, ni ujumbe gani ambao unaweza kuwapatia wananchi kuhusiana na mambo haya ya korona?
Nasema kwa wananchi tutie mikakati zile tumepewa na serikali yetu, tujikinge, tuoshe mikono, tuzuie kutembea tembea ovyo ovyo, na pia tuombe Mungu, maana Mungu ndiye anaponya kila magonjwa, Mungu ndiye anatupa nguvu na Mungu ndiye anatupa mwelekeo. So tukiwa na Mungu hatuna cha kuogopa. Kama wananchi wote tukae tukijua tunafaa kujikinga, lakini pia tuombe Mungu. Ni wakati wetu wa kuomba na kumrudia Mwenyezi Mungu ili atuponye na atuonyeshe mwelekeo na vile anavyotaka tumrudie Mungu kama jamii.
Kwa sababu kwa hakika kwa wengi sasa hii wanatambua kwamba kama ugonjwa huu hauna tiba, basi ndo njia ya kipekee hii, Mwenyezi Mungu ndo anaweza kuponya watu. Kwa hivyo wengi ni waweze kutambua tu kwamba kwa njia moja ama nyingine tunapaswa tuweze kumrudishia Mwenyezi Mungu. Tumpee jambo hili akaweze kulishughulikia yeye. Lakini pia kando na hiyo, najua pia watu tunasema kwamba imani bila matendo ni bure. Ni lazima watu wakaweze kujikakamua wao wenyewe, ile mikakati imewekwa na serikali, basi angalau wakaweze kuifuata, kwa sababu ni njia mojawapo ya kuweza kupunguza maambukizi haya. Mungu husaidia yule ambaye anajisaidia. Tukirudi hapa katika masuala yako ya muziki, sasa hivi natambua kwamba kile kibao Kwa Yesu Kuna Raha kimefanya vizuri, na pia kuna vibao vingine ambavyo vimeweza kufanya vizuri zaidi katika upande wako wa muziki. Changamoto kuu zaidi katika sasa hivi, mimi natambua zipo changamoto za hela, changamoto, lakini nataka wewe mwenyewe uweze kushare ile changamoto kubwa zaidi kama mwanamuziki wa Injili katika ulimwengu tunaoishi sasa hivi ni ipi?
Changamoto kubwa ni vile mziki unaopenya. Unajua watu wakati wanaingia kwa mziki wanaona ni kama mziki utapenya haraka. Mziki ni ngumu kupenya, unapenya polepole, so unafaa ukuwe na uvumilivu, ukuwe na ile yani, ukuwe na ile juhudi ya kusukuma mziki wako mbele. Mziki ni ngumu kupata hela, kutoa mziki na kusukuma ni ngumu. Ili uanze kukurudishia uta take time. So kwa msanii yule mwingine mdogo ama wale wakubwa, tunafaa kushikana pamoja, tuinue mziki wetu. Kama wewe umeinuliwa na Mungu ukafika kiwango cha juu, angalia msanii wa chini, mshike, umuinue, umpeleke mbele, kwa maana kupenya kwa msanii mdogo huanga ni changamoto. Maana anatoa nyimbo, akishatoa nyimbo anashindwa, hii nyimbo nitaipeleka wapi, nitaimarket vipi, nitaishughulikia vipi ili ianze kunirudishia angalau hata chochote cha kunifanya nipate kutoa nyimbo ingine na ingine. So changamoto ziko, lakini ukiwa ndani ya Yesu, mimi nasema uko na raha.
Aha, kwa hivyo changamoto kubwa sana natambua ni kwamba ni kuhusiana na hiyo, unarekodi mziki alafu unakaa chini sasa unatambua huu mziki utaenda vipi, utawafikia watu vipi. Sio kama kitambo, by the way, ulikuwa unaona music store, kaseti zinauzwa pale, CDs zinauzwa pale za mziki. Sasa hivi ni mtu ajibidishe tu. Kama mwanamuziki wa Injili, natambua hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikafanyika bila project ya pesa. Pesa ni lazima iwepo ndio uweze kurekodi na uweze kusambaza mziki. Sijui kama wewe hivi sasa hivi kando na mziki kuna shughuli yote ambayo unafanya ile ambayo iweze kukusupport zaidi kimziki?
Ya, kuna shughuli nafanya biashara, mimi ni mwanabiashara. So kwa biashara zangu huwa natenga kiwango fulani na najiwekea target zangu, nasema ikifika wakati fulani nitakuwa nimesave something for my production. So mimi huwa nasukumwa sana na biashara yangu, although sijapanda kiwango kingine cha kuwa naweza pata mthamini. So nikipata mthamini wa kuniinua nifanye mziki wangu bila shida, nitafurahi sana. Yeah.
So kuna uko na maono kwamba mwaka huu 2020 you'll see yourself somewhere.
Yeah.
Napenda hiyo. Sasa hivi ukiangalia pia, maanake katika masuala ya muziki kuna vitu tofauti sana ambavyo watu wanafaa waweze kuvielewa na wakaweze kuenda navyo. Labda kuna mwanamuziki yote ambaye wewe unajiona tu kwamba huyu ni kama your role model, mtu ambaye unamtazama pale unasema siku moja nataka niweze kuwa zaidi ya yule.
Okay, kwa kuwa mimi ni Mkamba na ninapenda sana nyimbo za Kikamba, although sijaimba nyingi za Kikamba, but Napenda sana waimbaji wa Ukambani, tukianzia na Steven Kasolo, tukienda kwa Purity Kateko, tukienda kwa Wilberforce. Hao ni watu nikiangalia naona nyimbo zao zinajipeleka mbali na mbali. Although pia kuna challenge ya kukua kama wao, sababu walianza mbali. Wakati unaona mtu ameinuka, usione ni kama alianza pale. So alianza mbali. So ni changamoto yetu sisi wadogo tunjikuse na tuangalie wao vile wameenda na vile mahali walianzia. Tusione mtu akiwa juu tuanze kusema huyu alianza sababu amefika juu sababu amekuwa poa kifedha. Hakuna mtu amekuwa poa kifedha. Sisi wote tunaanza chini na tunapanda juu. So hao ndo ma role model wangu. Nawashukuru sana, napenda nyimbo zao sana.
Na ukipewa nafasi hivi ya kuwashauri wanamuziki wa injili unaweza ukawaambia nini?
Naweza kuwaambia wategemee Mungu kwa kila jambo. Kila kitu wanachotenda ama mziki wowote wanaotoa wasione ni kama huwezi enda mahali. Mziki wote unaweza enda mahali, unaweza kuwa juu so long as unaamini Mungu na so long as unatoa mistari safi yenye inabariki watu wa Mungu. So hata ukiwa chini ama ukuwe juu, sisi wote tunamtumikia Mwenyezi Mungu na tuko kwa kiwango kimoja. Hakuna aliye juu, hakuna aliye chini. So hata kama uko msanii wa chini, usijidharau ama usijione kama ufai. Sisi zote tunamwimbia Mungu, tunabariki watu wa Mungu waokoke, tuende mbinguni. Yeah.
Aha, inakuwa ni ujumbe mzito sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Sasa hivi tayari tukiangalia katika masuala ya muziki ni kwamba muziki wa injili umechukua nafasi kubwa hapa nchini Kenya, haswa nchini Kenya hapo umekuwa unabadilika kila siku. Unapoamka asubuhi muziki wa injili unabadilika, unakuwa unaenda sawa sawa na wakati. Sasa hivi wewe ukipatiwa nafasi labda uweze kukosoa, labda unaona kuna jambo lolote ambalo linahitajika kuweza kufanyika ama mahali hapaendi sawa, hasa katika muziki wa injili.
Muziki wa injili uko sawa, isipokuwa sasa ni sisi wasanii. Ni sisi wasanii vile tunapochukua tuimbe nyimbo yenye inabariki Mungu. Tusitoke nje ya Mungu na tuseme tunaimbia Mungu. Kama unasikia unaimbia Mungu, imbia Mungu. Wacha mambo mengi, wacha kuingiza mambo mengi kwa nyimbo ya Injili. Imbia Mungu na imba wimbo utabariki watu wa Mungu. Hivyo tu.
Kwa sababu unavyosema hivi, kuna wale ambao wameweka katika akili zao kwamba muziki wa injili ndio muziki ambao unalipa sasa hivi hapa nchini Kenya. Ndio maana unaona kwamba kuna baadhi ya wanamuziki wengi sana by the way hapa nchini Kenya wameswitch from the secular music to gospel music. Kwa mfano tukiangalia muziki wa Willy Paul umekuwa ni muziki ambao mara gospel mara huku na kule. Bahati tayari anapambana na hali yake. Tukiangalia kuna huyu mwanamuziki ambaye anaitwa Amani, amekuwa anaimba miziki mingine na tayari sasa hivi kuna miziki ya injili kadhaa anaitoa Wahu vile vile. Yaani inakuwa kama muziki wa injili una kama kwa njia moja ama nyingine, kuna wale wanaochukulia serious na kuna wale ambao bado wanauchezea. Kwa hivyo kuna utofauti fulani ambao mwanamuziki wa injili anafaa na aweze kuwa nao kwa ile heshima ya muziki wa injili, kwa sababu ni muziki wa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Wakati tunaendelea kumalizia mazungumzo haya, ningependa tu uweze kuchukua fursa ya kipekee sana kuweza kuwaeleza watazamaji kwamba maanake mimi natambua katika safari yako ya muziki wa injili yupo mtu ama wapo watu ambao wamekuweza kushika mkono sana katika safari yako ya muziki, labda tu uweze kuwashukuru kwa njia ya kipekee.
Okay, mimi nashukuru sana Mungu, maana Mungu ameniwezesha. Huyo ndo wa kwanza naweza shukuru. Ameniwezesha kufika mahali nimefika, although kuna changamoto, lakini nashukuru Mungu. Naweza shukuru mume wangu, amenishika mkono, amekuwa pamoja na mimi, Rollins Mark mtoto. Nashukuru pia familia yangu imenishika mkono, imekuwa pamoja na mimi. Nashukuru pia kanisa. Nilikuwa naenda pale Full Gospel ya Voi, lakini sahii nimetoka, niko pale Maximum Miracle, maana ni mahali karibu, nilijipata mahali naweza abudu karibu, maana kutoka Mwatate na kwenda Voi kulikuwa na distance. So nashukuru Mungu sana kwa kanisa kuwa na mimi. Pia nashukuru maproducer wangu wale wamenitolea nyimbo safi. Mungu awabariki na wainue.
Sasa hivi kupatikana kimziki katika mitandao wanakupata vipi?
Napatikana YouTube, Ukiingia YouTube utapata nyimbo zangu, ukisearch Winnie Mtoto utapata nyimbo zangu. Search Winnie Mtoto kwa YouTube utapata nyimbo zangu. Kuna ingine naenda kuachilia Sunday, ina kidogo nilitoa wakati wa corona.
Aha, umetoa wakati wa corona.
Watu haiongelelei corona, but inaongelelea kuwa na Yesu. Inasema Yesu ni naye kwa wakati wote wa magumu, wa mateso, wa machungu, Yesu ni naye. So hiyo ndo nyimbo ambayo niko naenda kuachilia this Sunday, na nasikia na feel kama ita bless watu wa Mungu sana. Yeah.
Nafikiri hiyo nyimbo ikitoka utaileta hapa katika 254 TV ili tukaweze kuipublish hapa katika channel yetu, kwa sababu kama inatoka wakati kama huu ambapo tuko na janga kama hili, itakuwa ni ujumbe mzuri sana kabisa. Mwisho kabisa ningependa uweze kuwapatia tu mashabiki wako ujumbe wa kuwatia moyo wakati kama huu.
Mimi nasema kwa Wakenya wote tufuate sheria za government, tuchungane na corona, although Mungu ataponya na ninaamini Mungu ataponya. Nataka kusalimia Stella Kitonga akiwa pande za Kitui. Nataka kusalimia mwangu akiwa upande wa Nairobi, Mark Mtoto. Nataka kusalimia kanisa ya Maximum Miracle kule Mwatate. Nataka kusalimia friend. Friend hapa.
Nilikuwa nasubiri tu uweze kunisahau.
Siwezi kusahau. Yeah, so naamini mambo yatakuwa vizuri, naamini tutapona katika jina la Yesu. Hakuna ugonjwa utatulemea tukiwa ndani ya Yesu. So changu ni kusema tukae ndani ya Yesu. Yesu ndio mponyaji wa kila jambo. Yesu ndio mponyaji wa magonjwa yote. Tukimkimbilia yeye na tumrudie yeye, mambo yetu yatakuwa shwari kabisa. Ndio.
Mimi nashukuru zaidi katika muda wako hapa ndani ya 254 TV, niweze kukutakia kila laheri katika safari yako ya mziki, na mimi natambua pia utaendelea kuiweka nchi yetu haswa katika maombi makuu kwa ajili ya janga hili la korona na kaunti yetu ya Taita Taveta. Na mwisho kabisa pia nipende kuwashukuru watazamaji kwa kuweza kuchukua muda wao na kuweza kutazama mazungumzo haya moja kwa moja pamoja na Winnie Mtoto. Niwashukuru wale wote wadau wa 254 TV akiwemo cameraman anaitwa Tony ambaye anafanya kazi nzuri sana hapa katika 254 TV. Wakati wa kipekee mimi nafahamika kama Kaka Fedia Moknita Fernandez, itakuwa naweza kuitika. Upande wa pili hapa ni Winnie Mtoto.